MCL Digital.
Na hizi ni habari za kimataifa. Naitwa Innocent Mashauri na hii ni MCL Digital. Baraza la Seneti nchini Marekani limepiga kura kwa misingi ya chama na kuidhinisha sheria zitakazotumika katika kesi ya kumwondoa madarakani Rais Donald Trump. Baraza hilo lililo na idadi kubwa ya maseneta wa chama cha Republican limezikataa juhudi za wanademokrat za kupata ushahidi na kuhakikisha kwamba mashahidi wanasikilizwa. Wakili mkuu wa Trump katika kesi hiyo amesema kesi ya wanademokrat ni juhudi zisizo na msingi kutaka kupindua ushindi wa Trump katika uchaguzi wa mwaka 2016. Ingawa mbunge mmoja wa chama cha Democratic amesema kuna ushahidi wa kutosha kuonyesha makosa ya Trump. Baraza la Wawakilishi la Bunge la Marekani lilipiga kura ya kumwondoa madarakani Trump mwezi uliopita kutokana na madai ya matumizi mabaya ya madaraka na kuzuia mamlaka ya bunge la Congress kwa kushinikiza Ukraine kumchunguza hasimu wake wa kisiasa ambaye ni makamu wa rais wa zamani Joe Biden wa chama cha Democratic. Trump anashikilia hakufanya makosa yoyote. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amekaribisha hatua ya kuundwa kwa serikali mpya ya Lebanon. Guterres amesema anafanya kazi pamoja na waziri mkuu mpya ili kuunga mkono mabadiliko yatakayofanywa katika nchi hiyo iliyo kwenye mzozo wa kiuchumi kwa sasa. Taarifa iliyotolewa na msemaji wa Guterres imesema Umoja wa Mataifa umedhamiria kuunga mkono juhudi za Lebanon za kuimarisha uhuru wake na kujitegemea kisiasa. Lebanon imeunda serikali mpya chini ya Waziri Mkuu Hassan Diab baada ya vuguvugu la Kishia la Hezbollah na washirika wao kukubali kuunda baraza la mawaziri baada ya wiki kadhaa za kuzozana kuhusiana na kuundwa kwa baraza la mawaziri. Idara ya afya ya China inasema watu 9 wamefariki dunia na mamia wengine kuambukizwa aina mpya ya virusi vilivyozuka nchini humo. Naibu mkurugenzi wa tume ya afya nchini humo Li Bin amesema wagonjwa 440 wamethibitishwa kuambukizwa virusi hivyo katika mikoa 13. Kwingineko, eneo ambalo kwa kiasi fulani lina utawala wa ndani la Macau limetangaza kisa cha kwanza cha virusi hivyo leo. Nchi zingine ambazo zimethibitisha kugunduliwa kwa virusi hivyo ni Taiwan, Ufilipino, Thailand, Japani na Korea Kusini. Mgonjwa huyo wa Macau amebainika kuwa na virusi hivyo anadaiwa kusafiri kutoka mji wa kati wa China wa Wuhan ambao wanasayansi wanakisia binadamu aliambukizwa virusi hivyo kutoka kwa wanyama. Marekani pia imethibitisha kisa cha kwanza cha virusi hivyo ikisema raia wake huyo alikuwa amezuru eneo la Wuhan. Ripoti mpya ya kila mwaka ya kielelezo cha demokrasia iliyochapishwa leo na kitengo cha ujasusi wa kiuchumi EIU imesema kiwango cha demokrasia Afrika kilishuka mwaka jana, jambo linalotia wasiwasi wa kurudi nyuma kwa demokrasia katika sehemu nyingi duniani. Shirika hilo limesema kiwango cha demokrasia duniani kote kilishuka kutoka asilimia 5.48 mwaka 2018 hadi asilimia 5.44 kwa mwaka 2019, na haya yalitokana na kurudi nyuma kwa demokrasia katika nchi za Amerika ya Kusini na nchi zilizo kusini mwa jangwa la Sahara. Demokrasia barani Afrika ilifika kiwango chake cha chini kabisa kuwahi kurekodiwa tangu ule mzozo wa kifedha duniani. Shirika hilo linaweka makadirio yake ya demokrasia kutokana na hoja tano: uhuru wa raia, utamaduni wa kisiasa, ushiriki wa raia katika masuala ya kisiasa, uongozi na mchakato wa uchaguzi. Shirika hilo lilifanya uchunguzi huo katika nchi 165 kote duniani. Mauritius ndio nchi pekee ya Afrika iliyotajwa kuwa na demokrasia kikamilifu, huku Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikiwa chini kabisa kwenye orodha ikidaiwa kuendeshwa kwa mfumo wa kidikteta. Ufaransa na Ujerumani zimetangaza leo kuwa zinaunga mkono kampuni kubwa ya uwekezaji ya BlackRock kuongeza kasi ya kuvutia mtaji wa kuwekeza katika miradi ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi katika nchi zinazokuwa kiuchumi. Kundi linalofahamika kama ushirika wa kifedha katika mazingira CFP unaileta pamoja BlackRock ambayo ndio mmiliki mkubwa wa rasilimali duniani, shirika la maendeleo la Ufaransa la AFP, Wizara ya Mazingira ya Ujenzi na wakfu kadhaa za kibinafsi. Mpango huo umetangazwa wakati wa mkutano wa kiuchumi duniani mjini Davos, ambapo washirika katika sekta za kibinafsi na serikali wako katika shinikizo kuonyesha kwamba wamedhamiria kushughulikia swala la mabadiliko ya tabia nchi. Uwekezaji huo unazilenga nchi zilizo kusini mashariki mwa bara Asia, Amerika ya Kusini na hasa Afrika, ambayo itapokea asilimia 25 ya mtaji wote wa uwekezaji. Jeshi la Israel limesema limewapiga risasi na kuwaua Wapalestina watatu waliovuka mpaka na kuingia Israel kwa kuwarushia wanajeshi hao vitu vya mlipuko. Awali jeshi hilo Liliripoti kwamba kulikuwa na milio ya risasi, ingawa haikutoa maelezo zaidi kuhusiana na waliouawa. Kulingana na redio ya taifa ya Israel, Wapalestina hao waliingia mita 400 ndani ya Israel kutoka katikati ya Gaza kwa kuwa kulikuwa na hali ya mawingu kabla ya kusimamishwa kwa wanajeshi hao. Jeshi hilo lakini limesema kuwa raia wa Israel wanaoishi karibu na mpaka wa ukanda wa Gaza unaosimamiwa na kundi la Hamas hawakuwa katika kitisho cha usalama kwa wakati wowote. Hayo yamejiri wakati ambapo viongozi wa dunia walikuwa wanakutana Israel kwa kumbukumbu kubwa ya mauaji ya halaiki ya Wayahudi, Holocaust. Na upande wa tetesi za soka Ulaya, leo Jumatano Januari 22 mwaka 2020, Inter imewasiliana na wawakilishi wa mshambuliaji wa Manchester City na Argentina Sergio Aguero na David Silva ambao wataondoka klabu hiyo msimu wa joto. Manchester United huenda ikamsajili kiungo wa kati wa Ureno Bruno Fernandes kwa mkataba wa euro milioni 55 mwisho wa wiki baada ya kuafikiana na Sporting Lisbon. Fernandes aliwapuuza mashabiki wa Sporting na kusukuma kamera za televisheni baada ya kupoteza mechi dhidi ya Braga siku ya Jumanne katika kile kilichoonekana kuwa mechi yake ya mwisho katika klabu hiyo. Mimi ni Innocent Mashauri, endelea kubaki na MCL Digital kwa habari mbalimbali za kitaifa na kimataifa.
Subscribe MCL Digital.